You, Kenya Air Force Base Wajir, you have received these colors as a sign and symbol of your royalty and mission of defending this nation. Go therefore in peace to fulfill your mandate. Protect your nation without reservation. May the Almighty God give you courage, hope, and strength to do what is right and according to the law. May his power and protection be with you now and forever. Bless the Lord your God at all times and ask him to make all your paths straight, and may he grant you success in all your warfare maneuvers and endeavors. Your help will always come from the Lord your God, who made heaven and earth. May Almighty God bless you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Asante sana viongozi wetu wa kidini kwa kuweza kuweka wakfu kwa bendera hizi. Mnapochukua nafasi zenu, niombe tubaki tukiwa tumesimama kwa kipindi muhimu cha kukabidhiwa bendera hizi na Mheshimiwa Rais. Basi maafisa watakaobeba bendera hizi wakichukua nafasi zao rasmi, na maafisa wa cheo cha meja walio na historia isiyo na kifani kuhusiana na kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir wakiweza kuchukua bendera hizi. Bendera ya rais hivi sasa kwa utaratibu akiweza kuchukua Meja Mwandango, na bendera iliyo fahari ya kituo cha jeshi letu la wanaanga kituo cha Wajir kiweza kuchukuliwa naye Meja Mwangi kwa utaratibu tayari kumkabidhi Mheshimiwa Rais ili aweze kukabidhi maafisa watakaobeba bendera hizi.
Your Excellency, I now request you to officially present Wajir Air Base with the presidential and regimental colors. Your Excellency.
Mheshimiwa Rais hivi sasa akielekea kumkabidhi atakayebeba bendera ya rais ya kituo cha jeshi letu la wanaanga cha Wajir, na kuhakikisha ameshika vyema bendera hii na kupeana heshima yake kwa bendera hii, na kuelekea upande wa pili kuweza kumkabidhi afisa atakayebeba bendera iliyo fahari ya kituo cha wanaanga cha Wajir, na kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii na kuweza vile vile kupeana heshima yake kwa bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutukabidhi bendera tutakazotumia kila wakati kwa ulinzi wa taifa na hali kadhalika operesheni mbalimbali ambazo utatuamuru kama Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Basi Mheshimiwa Rais anapochukua nafasi yake kwenye jukwaa rasmi, niombe wananchi wazalendo walioko Upande ule wa pili wa jukwaa pasipo jukwaa rasmi kuweza kuketi, na Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum, wageni mashuhuri wataweza kuketi. Karibuni na asanteni. Basi wanajeshi wa kituo hiki cha Wajir wakiweza kuondoa vyombo vilivyotumika kuandaa sehemu maalum ya kuweza kuwekwa wakfu kwa bendera hizi, na hivi sasa bendera hizi rasmi zimeweza kuwekwa wakfu na kuidhinishwa kutumika na kituo cha jeshi la anga cha Wajir.
Basi ni wakati wa kuweza gwaride sawa baada ya kuchukua nafasi yake rasmi. Kwa heshima naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa utakaochezwa ubeti wa kwanza, wa pili na wa tatu mtawalia. Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ruhusa ya kuweza kuwa na onyesho ya bendera alizotukabidhi Mheshimiwa Rais muda mfupi uliotamatika. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Mheshimiwa Rais, burudani fupi kutoka kwa bendi za majeshi ya ulinzi.